Leo ni WWK, mimi nimeombwa nimtambulishe mhubiri, na kwa kuwa huyo mhubiri ni mimi ninamjua zaidi kuliko watu wote. Nimekuwa naye kwa miaka 35, nimekuwa naye. Kwa hiyo ninamjua sana, ni mtu wa Mungu, anampenda Mungu, ni mwombaji kweli kweli, ni mama wa maombi. Nilikuwa naambia mtu mmoja nikasema, huyu mama akiomba huwa ninaona ile nyumba yetu ina sheki namna hii. Kwa hiyo ukishakuwa na jitu la namna hiyo, ombaji nyumbani, mambo yanakaa sawa sawa. Jamani, amina. Kwa hiyo mhubiri wa leo si mwingine ni Mama Askofu Bi Esther. Wakati anakuja, makofi jamani, hayo hayatoshi, makofi makubwa zaidi. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Karibu sana mhubiri. Amen, amen. Wakati unaandaa mitambo yako, mimi nataka nikuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatarajia kupokea kitu kutoka kwa Bwana? Can I pray for you, mhubiri? Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamweka mikononi mwako mhubiri wa leo ambaye anatuletea neno la Mungu. Najua umekwisha kumtia mafuta ya Roho Mtakatifu ili atuletee ujumbe kutoka kwako. Nasi twafungua mioyo yetu ili tupokee kutoka kwako. Ninaomba Mungu umsaidie kufafanua kila jambo ambalo umeliweka ndani yake, lakini zaidi sana mafuta ya Roho Mtakatifu yakalithibitishe kwa ishara na miujiza, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Tumpigie makofi jamani mchungaji wetu. Na ya uaskofu yaongezee hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni siku njema sana. Hebu mwambie jirani yako leo ni siku nzuri sana. Yesu yuko mahali hapa. Yaani tulipoanza tu watu wanaanza ushuhuda, nikasema ha, hivi Mungu ana hekima namna hii mpaka kwenye kushuhudia tu Mungu anasema na mtu. Nilimsikia mbaba mmoja anasema shikamoni wanawake. Mliitikia wengine? Ma vigeregere jamani, pigeni vigeregere. Ukipewa heshima hebu ipokee sasa. Piga vigeregere mwanamke mahali ulipo. Ni heshima ya Mungu ambayo ametupa. Hatuna jinsi, inabidi tuendelee katika hiyo, lakini heshima hiyo ina wajibu pia. Nafikiri katika majukumu ambayo wanayoendelea nayo mwanamke, ndio maana baba yule akafikia na neno la kusema hivyo. Bwana asifiwe. Amina. Kaa tayari sasa tupate kumsikia Mungu, tupate kusikia hekima yake ikizungumza na sisi mchana wa leo. Kuna neno, lipo neno la hekima na la maarifa kutoka kwa Mungu wetu. Kama alivyonitambulisha mume wangu, ninampenda sana Mungu, nampenda sana Yesu. Nimemjua Yesu nikiwa msichana. Kwa hiyo kama kuna msichana umeokoka, jipongeze wewe mwenyewe. Ni vizuri sana kumjua Mungu ukiwa bado binti. Na mchana wa leo Mungu amenipa nafasi ya kusimama mbele zako na kusema maneno ya Mungu. Mungu awabariki wazee wa kanisa, mchungaji na askofu wetu, wachungaji wasaidizi, mbarikiwe sana. Lakini viongozi wa WWK, Mungu awabariki sana. Tutakwenda kujikumbusha neno la Mungu ambalo tunalolifahamu sana. Nafikiri wote hata watoto wa Sunday School wanaweza kawa wanalijua andiko hili, lakini tutakwenda kujikumbusha kwa namna ya tofauti sana mchana wa leo. Tutakwenda kujifunza kwenye Waebrania 11. Ile Waebrania 11 tutaanza ule mstari wa kwanza kabisa. Na Mungu anayo hekima na sisi kuzungumza nasi kupitia hii sura. Mstari wa kwanza anazungumza, nafikiri tumeshapata wote. Mstari wa kwanza unasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu wa Mungu, imani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku.
Ni muhimu sana tangu ulipookoka, yani maisha ya imani ulipoianza tu ni muhimu sana. Imani ni kitu muhimu sana katika maisha yako kama Mkristo, katika maisha yangu kama mtu niliyeokoka. Ni muhimu sana. Tunaweza tukaiangalia kwenye maeneo yetu mawili. Kama unaandika, unaweza ukaandika. Kwanza, hatuwezi kupata vitu vya kimungu kama hatuna imani. Hii ni na sehemu yetu ya kwanza. Hatuwezi kupata vitu vya kimungu kama hatuna imani. Kama ni uponyaji, kama ni kupata watoto, kama ni nguvu za Mungu, ulinzi wa kimungu, pasipo imani hatuwezi kuvipata. Kama unataka kufunguliwa, tunatakiwa tuwe na hii imani. Lakini mbili, hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Yaani pasipo imani, wewe kwa akili zako hauwezi kumpendeza Mungu. Mungu ni roho. Kwa macho haya ya nyama hatuwezi kumuona. Kwa hiyo tunatakiwa kuenenda katika roho, kuamini ya kwamba Mungu yupo. Kwenye Waebrania ule mstari wa 6, hebu tusome mstari wa 6, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu, huwapa zawadi. Wakati wengine ni zawadi au wanakupa majibu wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii nafasi ni yako wewe Mkristo, kwamba tunatakiwa kusimamia vitu vya kimungu, kusimama katika imani ya kumwamini Mungu. Kwa hiyo unaona imani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Imani ni kitu muhimu sana katika maisha yako mwanadamu, katika maeneo haya mawili ambayo tumeyazungumza. Hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Huwezi kabisa kumpendeza Mungu pasipo imani. Hatuwezi kupata vitu vya kimungu ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu, kama ni kwa watoto wetu au katika kazi zetu, pasipo imani hatuwezi kuvipata. Tunachokihitaji, kila kitu tunakihitaji kwa imani. Tukikipata, tunakipata kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini ya kwamba Mungu ni roho, na sisi tunaomwabudu Mungu inabidi tuenende katika roho na kweli, kwa sababu Mungu wetu haonekani kwa macho haya ya nyama na damu, lakini anaonekana katika ulimwengu wa roho. Imani sio kupata tu tunachokitaka au kwa wakati tunaohitaji na kwa namna tunayohitaji. Waebrania sura ya 11 inatukumbusha, ni sura ya mashujaa wa imani, na mchana wa leo inatukumbusha kuendelea katika imani. Watu wa Mungu, wanawake na wanaume ambao wa Agano la Kale ambao walimwamini Mungu, wanaheshimiwa kwa kutembea na Mungu kwa imani. Mungu anawaheshimu mashujaa wa imani na kutenga sura nzima hii ya Waebrania kwao, kwa ajili yao mashujaa wa imani. Imani ni tendo la kumheshimu Mungu. Tunapofanya imani katika kitu chochote, maanake tumeamini ya kwamba Mungu anaweza akanifanya. Tumesimamia nafasi ya imani. Kumwamini nani? Kumwamini Mungu ya kwamba Mungu yeye anaweza kufanya. Mungu anaweza kutenda. Ukimheshimu Mungu katika maisha yako, na Mungu atakuheshimu. Maana Mungu anawaangalia sana watu wanaosimama katika imani na kujua ya kwamba yupo Mungu. Mungu peke yake anaweza kufanya hili. Mungu anawaheshimu sana. Kwa hiyo naona Waebrania sura hii ya 11 imetengwa maalum kwa ajili ya kuwaheshimu mashujaa wa imani. Na neno kubwa hapa tunaliona sana linasema kwa imani. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tunavyovihitaji vya kimungu tunatakiwa kusimamia kwa imani. Tunaona kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Henoko alitembea na Mungu kwa utakatifu, kwa hofu mpaka akanyakuliwa. Kuna watu wanaotembea na Mungu kwa ujasiri mpaka Mungu akasema hapa hakuna, hawezi kuzika mwanadamu, akatoa yeye mwenyewe.
Kwa hiyo hizi ni mifano ambazo tunazopewa, lakini pia Nuhu alitengeneza safina kwa imani. Hii ni sura ambayo tunaielewa wote, namna gani Nuhu alitengeneza safina akatunza familia yake na jamaa zake. Hii tunaifahamu sana. Lakini pia tunakusoma mambo ya Sara. Sara jinsi alivyomwamini Mungu akiwa katika hali ya uzee, akakutana na Mungu katika hali hiyo hiyo, kwa sababu ya imani thabiti, kwa sababu ya imani ya mtu mwanamke ambaye ni kweli alikuwa na nafasi nzuri ya kumwamini Mungu, na akamwamini Mungu akapokea mtoto wake wa kiume. Lakini Musa alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Hii story tunazifahamu wote. Alikataa, yani aliona hakuna sababu ya kuendelea mimi kula nyama, hakuna sababu mimi ya kuendelea kupigiwa makofi, alafu nijitenge na watu wa Mungu. Akaona ni bora ajitenge na watu wa nyumba ya mfalme. Kwa hiyo tunaona imani sio kupata tu kile tunachokihitaji kwa wakati tunaohitaji au kwa namna tunaohitaji. Ndio maana ukisoma vizuri Waebrania sura ya 11 utagundua ni sura mbili kubwa za imani. Ukiangalia Waebrania kwenye ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 32 mpaka 35, hebu tusome kwa haraka. Anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Mstari wa 35, wanawake walipokea wafu wao ambao walifufuliwa. Haya ni maneno ya ushindi ambayo watu wa Mungu walisimama wakamwamini Mungu katika mapito ambayo walioyapitia, wakamwamini Mungu na wakapokea. Tunaona neno kubwa hapa, anasema kwa imani walifunga vinywa vya simba, wanawake waliopokea watoto wao waliofufuliwa. Huu ni upande wa imani unatupa tunachokihitaji. Yaani huu upande ni watu tunaopenda sana. Ninamwomba Mungu halafu Mungu anajibu maombi yangu. Mungu anatenda kile ambacho nilichokihitaji. Sio vibaya kabisa hii. Huu ni wakati wa upande wa imani inatupa tunachokihitaji. Huu ni wakati wa imani unaleta matokeo tunayoyatarajia. Na huu ni upande wa imani ambao unatupa matokeo tunayoyapenda. Hii ni imani nzuri. Yaani ikitokea hiyo kila mtu tunapiga makofi, tunapiga makofi. Hata asubuhi ya leo tulipiga makofi. Sio vibaya, ni vizuri sana kupokea kutoka kwa Mungu, na tunasema hakika ni Mungu amefanya, ni kwa msaada wa Mungu, Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna mstari mwingine hapa, kuanzia mstari wa, tuangalie kwenye mstari wa 35. Hapa tutaiangalia imani iletayo saburi, subira, uvumilivu. Hebu tuiangalie imani kwenye sura mstari wa 35. Ona kwamba tunazungumzia habari ya imani. Sisi tuliookoka tunatakiwa kusimama kwa namna gani katika imani na katika hali gani tunatakiwa kusimama katika imani. Mstari wa 35 tusome. Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi wao ili wapate ufufuo ulio bora, kama kina Stefano hao, kina Paulo na Sila. Mstari wa 36, wengine walijeruhiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, Wakiteswa, wakitendewa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Sikiliza mtu wa Mungu, hii imani ambayo tunachokitarajia hapa duniani, hii inatupa kile ambacho hatukitarajii hapa duniani. Yaani hii imani haitupi kile ambacho tunachokitarajia hapa duniani. Inatupa uvumilivu. Inatupa uvumilivu katika mapito ambayo tunayoyapitia. Inatupa uhakika wa mbingu. Yaani haitupi vitu vile ambavyo tunavitarajia hapa duniani, lakini inatupa uvumilivu wa mapito ambayo tunayoyapitia. Lakini pia inatupa uhakika wa maisha ya milele. Maana hapa duniani tunapita tu, tunapita tu. Yapo maisha ya milele mbinguni ambao tunayatarajia. Kila mmoja anakazana kila siku kuja kanisani, anakazana kwa imani kuendelea kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Hii imani ya pili inatupa vitu hivi. Unajua, mara nyingi tunawapongeza sana ambao wamepokea vitu vya hapa duniani. Wanasema nilimwamini Mungu, nilimwamini Mungu kupata kazi, sasa nina kazi. Nilimwamini Mungu kupata watoto, sasa nina mtoto. Nilimwamini Mungu kupata mchumba, sasa nimeolewa. Mara nyingi tunakuwa tunawapongeza sana. Hata asubuhi ya leo tunawapongeza na tunaendelea kuwapongeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Si tunawapongeza jamani? Ni vizuri kuwapongeza ambao wamepokea hapa duniani. Sawa jamani? Ni vizuri kuwapokea, kuwapongeza. Lakini ninachokisema mimi ni kwamba si kwamba tu mashujaa waliopokea duniani ndio mashujaa. Hii mistari inakukumbusha na kutupa kitu kingine cha pekee kwamba sio wale tu ambao wanaopokea na kuviona vitu hapa duniani, lakini pia wale ambao walimwamini Mungu na hawakupokea na bado hawajapokea. Hawa pia ni mashujaa wa imani. Bwana asifiwe. Wale ambao hatujapokea kile ambacho tumemwomba Mungu, na wewe ni shujaa wa imani kwa sababu hujapokea, lakini bado hujaacha kumwabudu Mungu. Hujapokea, bado hujaacha kuja kanisani, hujaacha huduma, hujaacha kumwita Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ni shujaa mkubwa wa imani. Na asubuhi ya leo nimekuja kukupongeza, kukwambia hongera sana. Hebu tuwapigieni makofi. Hata kama hatuwajui tunawapigia makofi. Nyinyi ni mashujaa wa imani kwa sababu bado mnaendelea kumwamini Mungu ambaye ana kila kitu na anaweza kuwapa vitu vyote. Kwa sababu hamjakimbia mbele za uso wa Mungu, ninyi ni mashujaa wakubwa sana. Shujaa jamani, akiwa kwa mfano tunaangalia, wengine wanaangalia sinema, shujaa hafi, shujaa hakimbii, shujaa haogopi akatetemeka, hapana. Atakimbizwa, atafika hivi, atapigwa, atakatwa mapanga, lakini bado anaendelea kupigana, anaendelea kupambana. Kwa hiyo nyinyi mashujaa ambao bado hatujapokea kile ambacho tunamwamini Mungu, yani mimi nawapongeza sana. Endelea katika imani, endelea katika kumwamini Mungu. Hata kama umesukwa sukwa kwa namna yoyote ile unayoiona ile, pengine umesalitiwa katika namna nyingine ya ajabu ambayo pengine hujawahi kuona, hebu endelea, endelea kumwamini Mungu, kwa sababu wewe ni shujaa mkubwa hapa duniani na ni shujaa mkubwa mpaka mbinguni. Tuwapigie makofi watu hawa. Mungu ni yule yule ambaye aliyeruhusu Stefano apigwe kwa mawe, lakini akawaokoa Paulo na Sila, akawatoa gerezani.
Najua ni rahisi sana kuimba tukiwa katika hali nzuri, katika kupokea, tumepokea baraka, tumepokea vitu tulivyovihitaji. Ni vizuri sana kumwambia asante Yesu, asante Yesu, umenibariki, ninakubariki Bwana, na kuchangamka kabisa. Tunachangamka, tunakuja kanisani. Unapopitia mambo magumu, angalia kwenye Biblia, tujifunze. Tunajifunza kupitia kwa wenzetu ambao walipitia magumu. Ayubu alipoteza kila kitu. Tunapomsoma Ayubu nasema, he, hii nayo ni kweli, alipitia Ayubu mambo haya, poteza kila kitu. Wakati mwingine sisi tunapitia vitu kidogo tu, saa nyingine ni kitu kimoja tu. Umechelewa kupata mchumba, alafu mtu anaona mtu anahesabu miaka, anahesabu miaka, anasema hapana, mimi nakimbia niende huko nje. Huko nje si ndo kwenye simba? Yaani huko nje ndo anakimbilia ndo aende akafe. Hapana, kama shujaa simama. Kama Ayubu tunajikumbusha mfano mzuri, tusimame. Ayubu alipoteza kila kitu, lakini hakumkimbia Mungu, lakini hakuacha kumwabudu Mungu. Tunamwona Yusufu alipitia katika magumu, katika shimo, utumwani, gerezani. Akasema hapana, pamoja na kunisaliti ndugu zangu, kunitupa mpaka shimoni, akaona hakuna sababu ya kumwacha Mungu. Huko huko shimoni alikuwa akiongea na Mungu, kwa sababu alikuwa na imani ya kwamba Mungu yupo kila mahali na anaweza akafanya na anaweza akatenda, akanitoa katika hali hii, anaweza akanivusha, akaniondoa katika udhaifu huu, na Mungu akamtoa. Kutoka hapa natoka hapa, nategemea labda nitapigiwa makofi, lakini anaingia utumwani. Yaani ukisoma stories zingine zinakuhamasisha kweli kweli kweli. Anatoka hapo, umetoka shimoni, halafu naenda utumwani. Anafika utumwani, anakutana na mwanamke ambaye asiyemjua Mungu, mwasi. Anakumbana na mashaka tena ya mwanamke ambaye alitaka kuharibu mwili wake. Mwili wake ni hekalu la Mungu. Akiwa na imani ya Mungu wake, akasema hakuna, siwezi kumtenda dhambi Mungu wangu. Mwili wangu huu ni hekalu la Mungu, haliwezi kutenda mapenzi ya dunia. Mwili wangu hauwezi kutenda mapenzi ya mwanadamu. Hapana. Akamheshimu Mungu akatoka. Lakini akafika gerezani. Gerezani nako Mungu akamtokea. Pamoja na mambo ya gerezani yote siyafahamu vizuri, lakini najua gerezani sio kuzuri, lakini alikuwa pamoja na Mungu. Wengine wanasema haya, nikitoka nitaenda kuiba, lakini yeye akasimamia kwamba huyu ni Mungu, mimi nina Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, mahali hapa nimeletwa kwa ajili ya kumuinua Mungu wangu aliye hai. Kwa hiyo alikuwa akiomba asubuhi, alikuwa akiomba mchana, kama ni Biblia anayo, kama alipewa, kama hakupewa, lakini alikuwa akisemezana na Roho Mtakatifu, akisema maneno ya Mungu ya kwamba siwezi kumwacha Mungu, nitaendelea kumwamini Mungu, hata hapa gerezani atanitoa. Na kwa sababu alishatoka shimoni, alikuwa na ujasiri mkubwa, akijua kabisa hapa nitatoka, Mungu atanitoa kwa namna yoyote. Jamani watu wa Mungu, Mungu anafanya vitu kwa namna yake mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Yaani pale ambapo unakata tamaa kabisa, lakini Mungu anainua kitu mpaka unasema he, hata katika namna hii Mungu amefanya. Unabaki kumuinua Mungu. Mara nyingi tunamuinua Mungu kwa sababu ya ukuu wake na hekima yake katika maisha yetu na matendo yake makubwa ambayo yako juu sana ya akili zetu. Unajua Mungu anaposema akili zake ziko juu, watu wa Mungu, akili za Mungu ziko juu sana. Yaani hata ukitafakari huwezi kuzifikia. Watu uzifikirie vipi? Hata unasoma Biblia, unaenda chuo mwaka wa kwanza unamaliza sijui degree unafanya, bado huwezi kufikia kwa sababu wewe ni mwanadamu, sisi ni wanadamu. Mungu anasema kwenye neno lake akili zake ziko juu, ziko juu sana, na anao uwezo wa kufanya mambo makubwa ya ajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamwona Ayubu akarejeshewa kila kitu, lakini Yusufu pia akaja kuwa waziri. Unaonaje mtu kutoka kwenye shimo? Unatafakari kidogo tu, ningekuwa mimi kwenye shimo, ningekuwa naita sijui mama, nimekufa, Yesu nipokee mbinguni. Wengine watakatifu tunakuwaga na imani ya kupokelewa mbinguni. Unaanza kutengeneza mambo yako, Bwana Yesu nitakase kama nilifanya hivi, hata haukumbuki. Takase Bwana, takasa Bwana.
Kumbe wala hujafanya kitu chochote. Umeenda kuko shimoni, huko shimoni huko ni kwa ajili ya mpango wa Mungu, kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu anakutoa kwenye shimo, anakupeleka utumwani, anakupeleka gerezani, anakutoa gerezani, anakupeleka unakuwa waziri mkuu. Unaona hekima ya Mungu ilivyo ajabu. Pigieni makofi Bwana Yesu. Wewe piga makofi kwa Yesu. Mshangilie tu hata kama haujapata. Huyu Mungu ni Mungu mkubwa sana. Yaani huwezi kummaliza. Unapomtafakari huwezi kabisa. Hebu endelea kumwamini tu. Hata katika mapito hayo unayoyapitia, endelea. Endelea wewe kama ni binti, kama ni baba, endelea. Kama mwanamke, endelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kwenye hiyo Waebrania 12. Waebrania sura ya 12 pia kuna kitu tutajifunza hapo, tutajikumbusha. Mstari wa kwanza nasema, basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akadharau aibu, na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Hebu litutie moyo hili neno la Mungu kwenye Waebrania. Ni Yesu alivumilia mateso. Alivumilia mateso makubwa ambayo yalimpata hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo Paulo anazungumza na sisi katika sura hizi mbili, na katika hii sura ya 12 anasema watazameni, yani anatuambia, anatuhamasisha tuwatazame wanawake na wanaume mashujaa wa imani. Sawa watu wa Mungu, tunatuhamasisha tuwatazame mashujaa wa imani. Mungu ametupa mfano mizuri kabisa ya mashujaa wa imani. Ndugu zangu, wanawake na wanaume, wachungaji na viongozi wote, tunaweza kuwatazama tukajifunza. Tunaweza kuwatazama tukahamasika na kusonga mbele. Lakini tusiweke tumaini sana kwao, bali tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Ni kweli walisimama katika imani zao na tunajifunza kwao, tumehamasika kwao, tukiona kwamba pengine kama katika hili tu, katika hili moja tu, mbona Yusufu alipitia maneno magumu, mambo magumu katika safari zote tatu, alipitia mambo magumu, na mimi nahamasika kuendelea, na mimi nahamasika kuendelea kumwamini Mungu. Hata katika hali hii mimi nitaendelea kumwabudu Mungu. Hata katika shida hii mimi nitaendelea kumwabudu Mungu. Sitamwacha Mungu, sitamkana Yesu, sitaenda duniani, sitapokea ushauri wa mwanadamu yoyote. Nitaendelea kumwamini Mungu. Mungu peke yake ndo anayeweza kufanya. Mungu peke yake ndiye anayeweza kunivusha. Mungu peke yake ndo anayeweza kunipa mtoto. Mungu peke yake ndo anayeweza kubadilisha. Kuna watoto wamebadilika tabia zao, na mama unakaa unalia, mama unakaa unashangaa. Mara nyingi mizigo ya watoto ambao wanaosumbua inakuwa ni mizigo ya wanawake, si ndio wanawake? Mara nyingi mtoto akiharibika, mama ndo anakuwa na mzigo mzito. Lakini Biblia inatuambia tumtazame yeye, tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiliza imani yetu. Kwenye Waebrania 4 mstari wa 15 tunakwenda kumaliza sasa. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijeruhiwa, alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Pamoja na hayo, jamani, mwanadamu ni mwanadamu tu. Kweli tumejifunza juu ya Yusufu, tumejifunza juu ya Ayubu. Lakini Ayubu ni mwanadamu.
Pengine alikuwa na udhaifu wake yeye mwenyewe na mapungufu yake kama mwanadamu. Biblia inatukumbusha ya kwamba ni kweli tunaweza kujifunza kwao, kwa sababu walipitia kwenye mambo magumu na Mungu akafanya vitu vya pekee, akatenda miujiza. Mungu akafanya maajabu. Mungu anafanya maajabu kwa namna ambayo huwezi ukasema kwamba hii mimi ningetoka, au angekuja babangu akanitoa, au mali zangu zingekuja zikanitoa. Haiwezekani. Yaani ni Mungu anafanya vitu nje ya ufahamu wa mwanadamu na nje ya ufahamu na nguvu na uweza pengine na fahari yako. Mungu anafanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo tumtazame Yesu. Asubuhi ya leo nimetamani tukumbushane, tuambizane kabisa ya kwamba unawezekana hujapokea kile ambacho umemwamini Mungu, lakini Mungu anasema na wewe mchana wa leo, endelea kumwamini Mungu, endelea kusimama katika imani. Maana yake wewe ni shujaa, na shujaa hawezi kukimbia. Hata kama utapigwa uanguke mara tatu mara ngapi, hakuna kuanguka. Yusufu mara zote hizo hakuanguka. Lakini Yesu anasema alijaribiwa katika mambo yote, wala hakufanya dhambi. Mungu wetu ni Mungu mwenye hekima na maarifa katika hali zako zote unazozipitia. Sio kwamba umepitia sasa katika magumu, yani hapo unasema hapa ndo hapatokeki, hapa nikimbie mimi mwenyewe. Hapana, usikimbie, usikimbie uso wa Mungu, usikimbie hekima ya Mungu. Hebu endelea kumwamini Mungu, endelea tena, piga hatua tena tu. Huko unakokwenda ndiko kwenye nguvu ya Mungu, upo muujiza wako. Hata sisi ambao tunapokea kutoka kwa Mungu, hebu tuendelee, tunza hiyo baraka ambayo Mungu amekupa, ambayo Mungu amekuonekania, itunze katika hekima ya Mungu. Endelea kumwamini Mungu katika hiyo. Endelea kuweka kama ni baraka ya mtoto, endelea kumwabudu Mungu pamoja na mtoto wako. Endelea kumwabudu Mungu pamoja na mali zako. Sio kwamba Mungu amekupa mali alafu kaanza kukaa sasa mimi niko bize, uko bize kuhesabu pesa. Hapana, ni Mungu ambaye amekupa huo muujiza. Hebu simamia, simama kwa imani, kwa sababu ukisimama kwa imani ipo hatua nyingine Mungu anataka kukupa. Kama ni pesa, Mungu ana pesa na dhahabu. Mungu anasema yani mbinguni sisi tutatembea juu ya dhahabu. Sawa jamani, kuna dhahabu ya kutembea. Kwa hiyo hapa duniani unachokipata ni kichache tu, ni kichache tu tunachokipata. Mungu anataka tusimame katika imani, imani thabiti isiyotikisika, ili tupate kuaminiwa. Mungu apate kutuamini, kutupa tena na tena. Sawa watu wa Mungu, Bwana asifiwe, Bwana atukuzwe. Mungu yupo kufanya, na Mungu mali na fedha vyote kweli ni vyake. Hakuna kushangaa kwa nini mimi sijapata. Hapana, endelea kumwamini Mungu, endelea kumtazama yeye mwenye aliyeanzisha imani yetu. Yesu pekee yake ndiye anayeweza kufanya. Yesu pekee yake ndiye anayeweza kukubadilisha. Yesu pekee yake ndiye anayeweza kukupa kile ambacho unachokitaka, hata kama sio kwa wakati ambao unaosubiria, lakini Mungu yeye ana kila kitu kwa ajili yako. Anaweza kukupa. Yesu anaweza kutenda akakufanikisha na ukafanikiwa kama Yusufu akawa waziri mkuu. Ipo nafasi kwa ajili yako. Hebu endelea kumwamini Mungu tena. Endelea kumwamini Mungu tena. Mchana wa leo unahamasishwa, endelea. Endelea wanawake, endelea kumwamini Mungu. Yeye peke yake ndio ana hekima na maarifa juu ya familia yako. Tumepewa shikamoo. Hiyo shikamoo si ya kucheka tu, hapana, lakini nafasi ya wewe kuendelea katika imani. Hiyo familia Mungu ambayo amekuamini, huyo mume ambaye Mungu amekuamini, ili aendelee kuwa katika hali ya kimungu. Hali ya kimungu isitoke kwenye familia yako. Endeleza kusudi. Wewe ndiye mchungaji. Mwanamke, wewe ndiye mchungaji wa hiyo familia. Wewe ndiyo mwinjilisti, wewe ndiyo muombeaji. Simamia, simama, hakuna kukata tamaa, hakuna kukatishwa tamaa. Sijui mwanamume ameshindikana, hashindikanagi kwa Yesu. Tumeambiwa tunamtazama Yesu. Yesu peke yake ndiye anasema yeye anaweza mambo yote. Yote, pamoja na hilo la huyo mwanamume kukuhangaisha, analiweza, anaweza kumbadilisha, anaweza kumfungua kabisa, amemuumba yeye, wala isikukatishe tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wanawake. Yaani hakuna kulia, hakuna kulia, ni kukaa kanisani kunena kwa lugha asubuhi mpaka jioni, mpaka kinaeleweka.
Mungu wetu ni Mungu. Tumesoma hapo mwanzo ya kwamba Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo tunatakiwa kuamini ya kwamba Mungu ni roho na anaweza kufanya mambo katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho vitu vinabadilika. Yaani unakiona mtu kimesimama unaonekana kimeangalia juu, Mungu anakiweka kinaangalia chini. Kwa akili yako umeshindwa, kwa nguvu zako umeshindwa, pengine kwa urembo wa mwanamke umeshindwa, lakini ukisimamia katika Mungu, ukisimama katika Mungu, kila kitu kinakaa sawa. Kwa sababu Mungu akisema lala, mwanaume analala. Mungu akisema simama, mwanaume anasimama. Mwanaume kama ni mwanamke anakusumbua, kuna wanawake pia wanasumbua, si ndio watu wa Mungu? Hapana, wanawake tusio wa kusumbua familia, kwa sababu familia tumepewa ili tuiendeshe katika kusudi la Mungu. Tumepewa hizi familia ili zifike mbinguni. Tumepewa hao watoto ili wafike mbinguni. Watu wa Mungu, kuna mbingu ambayo imeandaliwa hakika kwa ajili yetu. Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo tumepewa ili tuwafikishe mbinguni. Shikilia, shikilia, lazima huyu mtoto afike mbinguni. Pamoja na kwamba yupo katika hali ya namna gani, lazima afike mbinguni. Hakuna kukaa kulia, hapana. Ninaomba, ninamwamini Mungu, nasema huyu lazima utabadilika. Yupo Yesu anayeweza kukubadilisha. Wewe mtoto unaweza kubadilika. Na kama mwanamke muombaji, nyanyuka hata usiku, maombi ya usiku omba kabisa. Shika mkono kitanda kimoja kimoja, amelala, yani atakuona kama unambembeleza, kama aendelee kulala. Mwambie huyu haendi jehanamu. Huyu haendi jehanamu. Unamnyang'anya shetani kwa mamlaka, kwa sababu unayo mamlaka wewe. Tumepewa mamlaka na imani unayo, hebu simamia, endelea mbele, kisikukatishe tamaa. Wakati mwingine tunakatishwa tamaa ile, ukiangalia unamwona mtoto nikachafuka huyo, yaani kama anaporomosha matusi, unasema Mungu wangu, hata baba yangu hajawahi kusema hili tusi. Lakini simama, simamia, amini Mungu. Mungu anaweza kumbadilisha. Alibadilisha. Kuna mchungaji alikuwa anazungumza wiki iliyopita, alibadilisha watu wabaya. Itakuwa huyo wa kwako. Anaweza hata huyo wa kwako kumbadilisha, akaweka tabia za kimungu, akaweka tabia za kufaa kwenye familia yako, akaweka tabia za kufaa kwa ajili ya kanisa. Mungu yupo, yupo kufanya miujiza, yupo kutenda miujiza. Wengine tunahangaika tu, nimekaa kwenye ndoa miaka 5, miaka 6 sijapata mtoto, alafu naanza kuhangaika, sijui niende wapi, sijui niende nikaombee wapi. Hakuna, sisi tuliookoka hakuna kwenda kuombewa kwa nani. Wanawake wa Kariakoo tunaomba sisi wenyewe. Omba wewe mwenyewe, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Ulipomwamini Yesu tu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari una nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu, na mamlaka ya Mungu ipo mahali hapa. Tunaomba wenyewe, tunaombaga wenyewe. Yaani unakuta ni kama kichaa, unagaragara, yani umefunga kitembe, unagaragara kwenye madhabahu hapa. Pengine tunatafuta sehemu ya kujificha, asinione hata mtu kama ninagaragara. Unagaragara hapo, unamwambia Mungu hapa, huyu abadilike, hichi na hichi sitaki, hichi na hichi sikitaki. Sawa jamani, watu wa Mungu, Mungu yupo anayetenda miujiza na maajabu, na maajabu yapo, tena yapo ndani yako, kwa sababu mtenda miujiza na maajabu ni Yesu. Yesu peke yake anaweza kufanya. Hebu Yesu aliye ndani yako achia, jimimine, endelea kumwamini tena, au endelee kufanya vitu vya pekee ndani yako. Kama alifanya jana, hata leo atafanya. Kama alifanya kwa mtoto huyu, atafanya na huyo mtoto. Kama mume wako alikupenda ulipokuwa mchumba, atakupenda hata sasa. Si ni agizo limeagizwa, apende, penda. Wanaume, tumeagizwa penda kama Yesu. Tena kama Yesu alipendaje? Alipenda mpaka kufa, hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Mimi nasemaga afadhali sisi kutii, japo na yenyewe inapelekea kwenye mauti. Sawa jamani? Penda, penda mke wako. Unataka ukapende wapi? Ukapende kwenye jehanamu nje? Jamani, mimi ni mama. Kwanza leo nikihubiri halafu nitahubiri mwakani. Sawa? Sawa wanaume, simama na Mungu. Simama na Mungu, mpende mke wako. Pigeni vigeregere wanawake. Kwani wewe uko sawa katika maeneo yote? Piga makofi ya vigeregere. Ndio, ndio.
Penda mke wako, hapo utapata ahadi. Kuna ahadi ya kubarikiwa katika wawili, sawa? Yaani unazikosa baraka za Mungu kwa sababu wewe yani umeona kwamba wa nini huyu mwanamke, hichi cha nini hichi ki mwanamke. Unazikosa baraka hivi hivi. Mungu ameachilia baraka katika wawili watatu wanapopatana, sawa eh? Tusijisahau, sijisahau mwanamume, simama, endelea kumwamini Mungu hata kama mwanamke hayuko sawa. Yaani wewe simama, simamia hiyo familia, wewe ndio kichwa. Yaani hakifanyiki kitu chochote. Yaani kikikatwa hichi kichwa kama hakikiondoka, maanake si hakuna mawasiliano yoyote. Kwa hiyo wewe kichwa, simamia, simamia familia yako na Mungu ataendelea kuinuliwa katika maisha yako. Hebu Waebrania 6 mstari wa Waebrania 4. Tunakwenda kumaliza Waebrania 4 mstari ule wa 16. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema ya kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukikaribie kiti cha rehema. Sawa watu wa Mungu, sawa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Tumepewa nafasi ya kuendelea kumwamini Mungu. Umepewa mwanamke nafasi ya kumwamini Mungu tena. Hakuna sababu ya kumkatia tamaa mtoto wako. Hakuna sababu ya kumkatia tamaa binti yako. Hakuna sababu ya kumkatia tamaa kijana wako. Hakuna sababu ya kuikatia tamaa familia yako na kuikimbia. Hakuna sababu, usikimbie. Unaenda wapi? Shujaa hafi, shujaa hakimbii. Kama shujaa simama, hebu simama, simamia. Mbona miujiza ipo, ipo kwa ajili yako. Na mchana wa leo Mungu ameachilia miujiza. Tutakwenda kumwomba Mungu. Wewe mwenyewe sema, Mungu unataka akufanyie kitu gani? Unataka Mungu afanye kitu cha namna gani? Maana kuna mwaliko kabisa mkubwa hapa. Anasema tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema ya kupata na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunapewa nafasi mchana wa leo tukikaribie. Sawa watu wa Mungu, niwakaribishe watu wa sifa, wanawake, karibuni tumwabudu Mungu ili tukikaribie kiti cha rehema.